أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Naanza kwa kumshukuru Allah kuniwafikisha na mwaka huu bado kuwa hai tukaonana tena. Mwaka uliopita ilikuwa mwezi 3 kama leo, au mwezi wa Ramadhani mwezi 3. Na kwa sababu hawa wananiomba huambia iwe mwezi mosi mpaka mwezi 4, isizidi hapo. Ikizidi hapo itakuwa taklifa kidogo kwa darasa nilizonazo kule. Kwa hivyo taingia Suratul Kahfi moja kwa moja. Kama imeanzwa mwanzo, kuna kisa lazima nikieleze ili tuunganishe na aya za leo. Asli ya kuteremshwa Suratul Kahfi au sura ya watu wa pangoni, Makuraishi wa Makka walikuwa na wasiwasi wa ukweli wa Mtume Muhammad. Wakajua kwamba ndani ya vitabu vya Taurat na Injil katajwa sifa za Muhammad. Tukawaulize, kweli huyu Muhammad ni mtume au huyu Muhammad anadai tu kwamba ni mtume? Wakatoka wakenda mpaka Madina, kwa sababu Mayahudi walikuwa wengi kule. Wakenda wakauliza, kule kwetu Maka akaja kijana anasema mtume, hebu tuambieni ni mtume, kwa sababu nyinyi mnamjua. Wakaambia, tutakupeni dalili, kama ndizo basi atakuwa mtume. Muulizeni maswala matatu, isaluhu thalathata asila, muulizeni maswala matatu, akiyajibu yote muongo, akijibu moja muongo, akisema yote hayajui muongo, ila yajibu mawili, mmoja amwachie Allah, huyo atakuwa mtume. Muulizeni an ashabi al-kahfi, watu wa pangoni wamepita zamani, nani wamefanya nini, ilikuwa kuwaje? Muulizeni Dhul Qarnain, nani huyu? Wengine wanasema Alexander the Great aliutawala ulimwengu Kiislamu. Na muulizeni nini roho hii tunaopumulia hii ni nini? Wakapewa jawabu kwa ufupi, watu wa pangoni kadha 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 kadha, Dhul Qarnain fanya hivi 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 hivi. Kitu atachokujibuni hakijui yeye, anakijua Allah, ni roho. Imekuja katika surati Isra, wayasalunaka ani ruhi qul ruhu min amri rabbi wama utitum min alilmi illa qalila. Wakaja wakamuuliza, na katika muda uliokatika wahai, ilikuwa kila siku unakuja wahai, siku moja mbili, wahai, siku moja mbili, wahai. Ama hapa vitabu vinasema ulikatika kwa muda siku 15. Siku 15 hajaja Jibril kumpa habari ya jawabu ya aloulizwa Mtume Muhammad. Ikaenea Muhammad muongo. Maswala matatu tu yamemshinda mpaka leo anatuzungusha. Asli yeye wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, hatamki kwa matamanio yake mpaka apate wahai au apewe ndio atatamka. Akakimbia Jibril kwa muda siku 15, na kuna sababu kwa nini hakuja. Walipouliza aliwaambia njoni kesho.
Nitakujibuni. Hakumtegemea Allah. Kesho kesho kesho, mpaka tena wakawa huyu muongo huyu. Siku hiyo akatembea Jibril kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamtamani, akamwambia, vipi ya Jibril, tumekukosa muda mrefu, nimeulizwa. Kaambiwa, nimeambiwa nikwambie, wama natanazzalu illa biamri rabbika lahu ma baina aydina wama khalfana wama baina dhalik wama kana rabbuka nasiya rabbu samawati wal ardi wama bainahuma fa'budhu wastabir liibadatihi hal ta'lamu lahu samia. Hatuteremki sisi mpaka tupate amri ya Mola. Wama natanazzalu illa biamri rabbika, sijapewa habari nije, nitakujaje? Nitakuja na nini? Lahu ma baina aidina wama khalfana wama baina dhalika wama kana rabbuka nasiya. Yeye anajua aliyo mbele, aliyo nyuma, aliyo katikati, hajasahau Mola wako kwa umeulizwa. Rabbu samawati wal ardi wama bainahuma fa'budu wastabir liibadatihi, Mola wa mbingu na ardhi na vilivyo baina, subiri, fanya ibada kama ilivyo. Hal ta'lamu lahu samia, unamjua Allah anaitwa bismi Allah? Hakuna, basi yupo. Kaambiwa nenda akamwambie kosa lake. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah wadhkur rabbaka idha nasita wa qul asa an yahdiyani rabbi laqraba min hadha rashada. Hapo ndo akaanza kuteremshiwa Suratul Kahfi. Ikaja am hasibta anna ashaba al-kahfi war-raqimi kanu min ayatina ajaba idh awa al-fityatu ila al-kahfi faqalu rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada fadarabna ala adhanihim fil kahfi sinina adada thumma ba'athnahum lina'lama ayyu al-hizbayni ahsa lima labithu amada nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqqi innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شطط هؤلاء قوم اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا. Aya zimeendelea za Suratul Kahfi, Ashabul Kahfi. Sayaquluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum rajman bil ghaib wa yaquluna sab'atun wa thaminuhum kalbuhum qul rabbi a'lamu bi'iddatihim ma ya'lamu illa qalil fala tumari fihim illa mira'an dhahira wala tastafti fihim min ahada. Ashabul Kahfi ukianza mwanzo utakuta. Ikaja wayasalunaka an dhil qarnain, ati wanakuuliza kuhusu Dhul Qarnain. Qul sa'atlu alaykum minhu dhikra inna makkanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababan fa'atba'a sababan hatta idha balagha maghriba ash-shamsi wajadaha taghrubu fi 'aynin hami'atin wajada 'indaha qauman qulna ya dhal qarnayn imma an tu'adhiba wa imma an tattakhidha fihim husna. Qala amma man zalama fasawfa nu'adhibuhu thumma yuradu ila rabbihi fayu'adhibu 'adhaban nukra wa amma man amana wa 'amila salihan falahu jazaan alhusna wa sanaqulu lahu min amrina yusra thumma atba'a sababa hatta idha balagha matli'a ash-shamsi wajadaha tatlu ala qaumin lam naj'al lahum min duniha sitra kadhalika wa qad ahatna bima ladayhi khubra thumma atba'a sababa hatta idha balagha bayna as-saddayn wajada min dunihima qauman la yakaduna yafqahuna qawla qalu ya dhal qarnayn inna ya'juja wa ma'juja mufsiduna fil ardi fahal naj'al laka kharjan ala an taj'ala baynana wa baynahum sadda qala ma makkanni fihi rabbi khairun fa'inuni biquwwa aj'al bainakum wa bainahum radma atuni zubar alhadid. Kaanza kusoma hapa atuni zubar alhadid. Sasa nataka kuwafungia hawa Yajuja wa Majuja. Tafsiri refu tafika usiku kwa hapa niliposoma. Atuni zubar alhadid, leteni vipande vya vyuma, kwa sababu walikuwa wanakuja wanaharibu katika ardhi, kesho wanajificha katika mashimo shimo yao. Nataka niwajengee wasiweze kuvuka hawa. Atuni zubar alhadid, zubaran ni qita, leteni vipande vya vyuma. Atuni zubar alhadid hatta idha sawa baina sadafain, mpaka vilivyokuwa vimekamilika baina majabali mawili ambao ndio wanapopitia hapo. Hatta idha sawa baina sadafaini qala mfukhu, tieni makuni, tieni makaa, pulizeni moto. Hatta idha ja'alahu naran, mpaka alipojalia vile vyuma kupiga wekundu. Qala atuni ufrigh alayhi qitra, Leteni shaba nimiminie. Lete shaba katika hii milango wanaopita, vyuma vimepangwa, yametiwa makuni na makaa pamoja na ya kuwashia mpaka vilipokuwa vyekundu. Qala atuni ufrigh alayhi qitra. Qitra ni shaba. Lete shaba tumimine. Tukesha mimina atakao hawana njia ya kutoka. Atuni ufrigh alayhi qitra famasta'u an yadhharuhu. Kasoma famastata'u an yadhharuhu, te haipo kwa hii ya mwanzo, iko ya pili. Famasta'u an yadhharuhu wamastata'u lahu naqba, hawatoweza kuupindukia, kuuvuka. Wamastata'u lahu naqba, wala hawatoweza kuutoboa, hawatoweza kuuvuka wala hawatoweza kuutoboa. Famasta'u an yadhharuhu wamastata'u lahu naqba. Qala hadha rahmatun min rabbi, haya yametokana na Mola wangu, nimepata rehma za Mola. Fa idha jaa wa'du rabbi, itakapokuja ahadi ya Mola wangu ya Kiyama, ja'alahu dakkaan wa kana wa'du rabbi haqqan, hata ukuta huu uzima wake basi atajalia Mwenyezi Mungu kwa vumbi tupu. Dakkaan wa kana wa'du rabbi haqqan, na itakuwa imekuwa ahadi ya Mwenyezi Mungu imeshakamilika. Yajuj wa Majuj wamefungiwa, wako wanaosema ishatolewa, lakini mimi nasema bado hajatolewa, kwa sababu hata idha futihat Yajuj wa Majuj wa hum min kulli hadabin yansilun, watafunguliwa mwisho wa kiyama, mwisho wa ulimwengu watakuja, kwa sababu sasa hivi wamefungiwa, hawawezi kuvuka, hawawezi kutoboa mpaka kikija kiyama. Anasema aloujenga huu, hadha rahmatun min rabbi fa idha jaa wa'du rabbi ja'alahu dakkaa, ikija ahadi ya Mola wangu huu ukuta nao utavunjwa vunjwa. Ndio maana akasema Mwenyezi Mungu, wa yawma nusayiru aljibala wa tara al-ardha barizatan wa ahsharnahum falam nughadir minhum ahada. Aya za nyuma sura hii, Suratul Kahfi. Atausaga saga ulimwengu huu Allah, na tutakwenda hali ya kuwa tumekusanyika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nusayiru aljibala, tutayaendesha majabali, tutayang'oa majabali. Ndio idha zulzilatil ardu zilzala wa yawma nusayiru aljibala wa tara al-ardha barizatan, utaiona ardhi tambarare. Wahsharnahum, tutawafufua watu, falam nughadir minhum ahada wa uridhu ala rabbika saffan laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marratin bal za'amtum an lan naj'al lakum maw'ida. Tena hapo waudhi'a alkitab fatara almujrimina mushfiqina mimma fi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadiran wala yadhlimu rabbuka ahada. Aya za nyuma zinasema hivyo. Kwa hivyo hii ni rehma ya Mola wangu. Fa idha jaa wa'du al-akhirati hatta idha watarakna ba'dahum yawma'idhin yamuju fi ba'd, tutawaachia au tutawakuwa hao Majuju wa Majuju katika tafsiri au watu. Hadha rahmatun min rabbi fa idha jaa wa'du rabbi ja'alahu dakkaan, ikija ahadi ya Mola wangu huu ukuta nao pia utajaliwa uwe vumbi. Wa kana wa'du rabbi haqqan, hii ahadi ya kiyama ipo tu, ni haki. Watarakna ba'dahum yawmaidhin yamuju fi ba'd, tutawaacha watu wanaingiliana, wanasongana songana siku hiyo, hawajui wapi pa kwenda. Wanufikha fi sur fajamanahum jamaa, hapo litapulizwa baragumu la kufufuliwa, tutawakusanya wote kwa pamoja. Na haya mabaragumu yamekuja katika Qur'ani, utaona kama matatu au mawili, labda tuweke sawa nilivyoikuta katika tafsiri. Wa yawma yunfakhu fi sur fafazi'a man fi samawati wa man fi al-ardi illa man shaa Allah, siku litapulizwa baragumu watafadhaika wote walioko mbinguni na ardhini, illa aliyotaka Allah abakie.
Wa kullun atauhu dakhirin, wote watakuja wanyonge kwa Allah. Wa yawma yunfakhu fi suri fafazia, na katika surati Zumar, wa nufikha fi suri fasaiqa. Kuna fazia wa saiqa. Wa nufikha fi suri fasaiqa man fi samawati wa man fi al-ardi illa man shaa Allah thumma nufikha fi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun wa ashraqat al-ardu bi nuri rabbiha wa wudi'a al-kitabu zumari wa wudi'a al-kitabu wa ji'a bin nabiyyina wa shuhada wa qudiya bainahum bil haqqi wa hum la yudhlamuna wa wuffiyat kullu nafsin ma 'amilat wa huwa a'lam bima yaf'alun. Hapo tena wasiqa alladhina kafaru wasiqa alladhina ittaqaw rabbahum ila aljannati zumara. Mapulizo haya utaona katika Qur'ani kama yamejitokeza matatu, lakini Mtume amesema baina nafkhataini arba'un, baina mapulizo mawili pana muda wa 40. Wanazuoni hawakujua 40 ni nini. Mtume kasema 40 sana, 40 yauman, 40 saa, lakini wafasiri wengi wamekwenda 40 sana, ingawa Mtume hakuongeza baina nafkhataini 40 sana, baina nafkhataini 40, kaacha hapo hapo, lakini wanazuoni wamesema ni 40 sana. Sasa hii nafkhatu saiqi huwa nafkhatul faz'i, hili la kufadhaika hili, ingawa watu wasema tayari lishapigwa, bado halijapigwa. Hii fadhaa anasema ndio nafkha faz'i hii, bado. Wa yawma yunfakhu fi sur fafazi'a man fi samawati wa nufikha fi suri fasaiqa man fi samawati. Sura mbili tofauti hizi, moja iko katika suratu Al-Anbiya, iko katika suratu sio Al-Anbiya, Al-Anbiya hata idha futihat Yajuj wa Majuj. Kwa hivyo mapulizo mawili baina la kufa, lakini hilo hilo kwanza watu watafadhaika, baadaye litapulizwa jengine, hilo ndo la kufufuliwa. Sasa hapa watarakna ba'dahum yawma idhin yamuju fi ba'd, tutawaacha watu wanasongana songana baadhi yao kwa baadhi. Tafsiri ya Yajuj wa Majuj sawa, tafsiri watu kwa fadhaa itakayokuja, basi watasongana songana, kila mmoja anaingilia mwenziwe, tena hapo watakufa wote. Yamuju fi ba'd wa nufikha fi suri, hapo litapopulizwa baragumu, fajamanahum jamaa, tutakusanya wote. Waaradna jahannama yawmaidhin lilkafirina ardha, tutaushogeza moto wa jahannama kwa makafiri, ushogezwe wauone hasa huu. Waaradna jahannama yawmaidhin lilkafirina ardha alladhina kanat a'yunuhum, wale waliokuwa macho yao, alladhina kanat a'yunuhum fi ghitai an dhikri, walikuwa na pazia kutokana kunitaja mimi hawawezi. Hilo ndo pazia kama finiko, wamejifinika pazia, hawataki kunitaja. Yani pana pazia la kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, hawataki kumtaja. Nani makafura? Waaradhna jahannama yawmaidhil kafirina ardha, au makafir tutawakusanya mkusanyo, tutawapelekea moto mpelekeo. Kwa nini? Alladhina kanat a'yunuhum fi ghitai an dhikri, macho yao yalikuwa yamefinikwa na kunitaja mimi. Wakanu la yastati'una sam'an, na wakawa hawataki kusikia chochote hapo ulimwenguni. Hawa ndo watakaoingizwa katika moto. Afahasiba alladhina kafaru, hivyo wanadhani wale makafiri, an yattakhidhu ibadi min duni awliya, kuwafanya viumbe wangu kwamba ndiyo miungu ya kuabudiwa. Vyote vimeumbwa na Allah. Afahasiba alladhina kafaru an yattakhidhu ibadi min duni awliya inna a'tadna jahannama lilkafirina nuzula, hakika tumeuandaa moto wa jahannama kwa makafiri, ndio itakaokuwa materemkio yao. Waliofanya kinyume cha Allah kuabudia haitowafaa kitu ibada zao. Katika Surat Maryam, baada ya sura hii inakuja Surat Maryam, wattakhadhu min duni llahi alihatan liyakunu lahum izza, Wamefanya asiyekuwa Mwenyezi Mungu ndio Mungu wa kuabudia ili wawe na nguvu, wapate utukufu. Kalla, sivyo hivyo. Sayakfuruna biibadatihim, ayo miungu iliyofanywa iliyokuwa si Allah itakuja kanusha ibada zao. Sayakfuruna biibadatihim wa yakununa alaihim dhidda, na watakuwa opposite na wao, hawatokubali ibada zilizoelekezwa kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndo hapa afahasiba alladhina kafaru, hivyo wanadhani wale makafir, an yattakhidhu ibadi min duni awliya, walofanya waja wangu asiyekuwa mimi ndio wa miungu ya kuwanusuru. Inna atadna jahannama lilkafirina nuzula, hakika tumewaandalia wale makafir ndio materemkio yao katika moto wa jahannam. Qul, sema Muhammad, hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala, tukwambieni waliokhasirika kivitendo hapo ulimwenguni. Mnataka kuwajua nani? Ikiwa mnataka kuwajua, alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, wale ambao waliopoteza vitendo vyao katika haya maisha ya kilimwengu. Wahum yahsabun, na wao wanadhani annahum yuhsinuna sun'a, kwamba wao wanatengeneza lo mazuri. Hawa ndo waliokhasirika. Hamna imani ndani ya nyoyo, lakini wanaofanya wanaona kama ndio atawasaidia. Hawa afahasiba alladhina kafaru, qul hal nunabbiukum bil akhsarina amala, tukwambieni nani waliokhasirika kivitendo? Kama mnataka kuwajua, alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, ni wale waliopoteza maisha yao. Sa'yu ni vitendo, mwenendo waliokwenda katika ulimwenguni umepotea. Wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, na wao wanadhania eti wanafanya vizuri. Wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a ulaika alladhina kafaru biayati rabbihim, hao ni wale ambao waliokufuru dalili za Mola wao, waliqaihi, na kukutana nao, kukutana naye Allah anakanusha hakuna kukutana na Mwenyezi Mungu. Fahabitat a'maluhum, zimeporomoka thawabu vitendo vyao. Habita ni kuwa havitathibiwa, havitopewa malipo. Fala nuqimu lahum yawma alqiyamati wazna, hatutowasimamishia siku hiyo mizani ya wema, hakuna. Dhalika jazaohum jahannamu bima kafaru, hiyo hayo ni malipo ya moto wa Jahannam kwa sababu ya kufuru yao. Watakhadhu ayati wa rusuli huzwa, na wakafanya dalili zangu na mitume wangu upuuzi tu. Hawa si mitume toka umma za mwanzo mpaka umma ya mwisho Mtume Muhammad, hao ndo watakuwa watu wa motoni. Watakhadhu ayati wa rusuli huzwa innal ladhina amanu wa amilu salihat, hakika wale walioamini na kutenda yaliyo mema, Allah tujalie tuwe na sisi. Kanat lahum jannatul firdausi nuzula, hao watakuwa katika pepo ya Firdausi ndio materemkio yao. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha sa'altumullaha aljanna fas'alu firdausa fa innaha a'la aljanna wa awsatul janna, au kama qala alayhi salatu wasallam. Wakati mnapomwomba Mwenyezi Mungu akutieni peponi, basi ombeni hii Firdaus, kwa sababu ni pepo iliyokuwa njema kabisa, iliyokuwa nzuri kabisa, ni ya kati lakini ni ya juu kabisa. Hao walioamini watatiwa katika pepo hiyo. Innal ladhina amanu wa amilu salihat, hakika wale walioamini na kutenda yaliyo mema, kanat lahum jannatul firdausi nuzula, itakuwa wao katika pepo ya Firdausi ndio materemkio yao. Khalidina fiha, watakaa humo, watakaa humo. Haikuja abadan, lakini abada kwa sababu la yabghuna anha hiwala, ndio abada yenyewe. Hawa watotaka kubadilishiwa pahala pengine, wenyewe ndio wanasema hawa watotaka kutoka. Hiwala ni kubadilishiwa, la yabghuna anha hiwala, hawatataka mahala pengine kwamba pale tushachoka leo tupeleke kwengine, la, khalidina fiha, nyingine abadan, milele. Lakini hapa imekuja khalidina fiha, abada yake la yabghuna anha hiwala, hawatotaka mabadiliko ya kubadilishiwa. Na wale watu wa peponi waliomo katika surati Zumar amesema Mwenyezi Mungu, wasiqa alladhina taqaw rabbahum ila aljannati zumara hatta idha ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaykum tibtum fadkhuluha khalidin wa qalu alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'dahu wa awrathana al-ardha natabawwa'u min aljannati haythu nasha fa ni'ma ajrul 'amilin. Ni ubora wa malipo aliotupa Allah, imo katika mwisho wa surati Zumar. Kwa hivyo la yabghuna anha hiwala, hawatotaka humo kubadilishiwa mahala pengine, ndo hawatotaka humo kutoka. La yabghuna anha hiwala. Qul law kana al-bahru midadan likalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Aya nzito kabisa hii. Ukienda katika surat Al Imran, Allah aya kama hizi katuhadharisha na mapema aliposema, huwa alladhi anzala alayka alkitab minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukharu mutashabihat faamma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitna wa ibtigha'a ta'wilihi wama ya'lam ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi yaqulun amanna kullun min indi rabbina wama yadhakkaru illa ulul albab. Aya hii ndio itotuongoza katika aya hii, qul law kana albahru midadan likalimati rabbi lanafida albahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Waambie Muhammad, sema lau ingelikuwa bahari ndio wino wa kuandikia maneno ya Allah. Sio tunajua maneno ya Allah ni Qur'ani. Hii tumeletewa kutuongoza sisi, lakini ana mengi Allah ya kuweza kutuambia, mengine haikuwa na haja kutuambia. Lau ingekuwa bahari ndio wino wa kuandikia maneno ya Allah, la nafida albahru, ingemalizika bahari. Unaijua bahari we? Huchafuka kutoka hapa na Unguja tu, lakini bahari Pacific yote, Indian Ocean yote ingemalizika kwa maneno ya Allah. Utaona aya nzito sana. Mwisho unaweza kusema hapa Mwenyezi Mungu bahari mnaijua, lakini nayo maneno yake yakoje mpaka bahari imalize? Sio hii tu, kuna na nyingine iliyokuwa kubwa zaidi. Walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlam wal bahru yamudduhu min ba'di sab'ati abhurin ma nafidat kalimatullah. Hiyo utaona nzito zaidi. Lau ingelikuwa miti ndo kalamu na bahari zije mara saba za kuandika maneno ya Allah, basi angemaliza bahari zote saba, maneno bado yapo. Allah mkubwa. Sasa hii tukenda katika Surat Al-Imran, ndo Allah anatuonya tusije tukatoka katika Uislamu kwa aya kama hizi. Huwa alladhi anzala alayka alkitab, Muhammad yeye ndo alokuteremshia hichi kitabu. Minhu ayatun muhkamatun, ndani ya hicho kitabu zimo aya rahisi kuzipata maana yake, rahisi kuzijua maana yake. Hunna ummul kitab, hizo zimo nyingi katika Qur'an, lakini wa ukharu mutashabihat, nyingine hazifahamiki maana, mutashabih. Ayatun muhkamat wa ayatun mutashabihat, aya zenye kufahamika rahisi na aya zilizokuwa nzito. Mimi nasema kama hii, hii ni aya nzito, inaweza ikamtoa mtu katika Uislamu. Hivyo bahari iwepo iandike maneno ya Allah imalize, alafu maneno yawepo, Mungu gani huyo? Unaweza ukasema hivyo, umeshatoka katika Uislamu, kwa sababu ukikataa aya moja tu iliyomo ndani ya Qur'an, kwa sababu wewe unataka sami'na wa ata'na. Nini Uislamu hasa? Na kuja huko katika tauhid, Uislamu huwa al-istislam lima jaa bihi nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huo ndio Uislamu, huwa al-istislam, ni kujisalimu sallallahu alaihi wasallam kwa yote aliyoyaleta mtume, ujisalimishe kwake. Mengine magumu akili yako na yangu haiwezi ikachambua, kubali madhalika ileta Mtume Muhammad. Huo ndio Uislamu. Tena kusali, kutoa zaka ni nguzo za Kiislamu, lakini Uislamu huwa al-istislam lima jaa bihi nabiyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Huo ndio Uislamu.
Ukitaka taarifa ya haraka haraka, huwa al-istislam, ni kujisalimisha, kuyakubali yote aliyoyaleta Mtume Muhammad. Huo ndio Uislamu. Na aya hii kaileta Mtume, qul law kana al-bahru midadan likalimati rabbi lanafida al-bahru, sema Muhammad, lau kama ingekuwa bahari ndio wino wa kuandikia maneno ya Mola wangu, lanafida al-bahru, ungemalizika hiyo bahari, kabla an tanfada kalimatu rabbi, kabla hajamaliza maneno ya Mola wangu, wino hapana tena. Menkekewa kichupa kimoja tusimalizi hicho kichupa hakiishi, nishamaliza maneno sina tena, sababu sio Allah. Allah yeye maneno yake mengi. Walau jina bimithlihi madada, na hata kama tutakuja na mfano wa huo wa wino, ndo ile walau anna ma fi al-ardi min shajaratin aqlam wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhur ma nafidat kalimat walau ji'na bimithlihi madada. Hata kama tutaleta mfano wa wino kama huo, maneno ya Allah bado yatabaki. Qul, sema Muhammad, innama ana basharun mithlukum, hakika yangu mimi Muhammad ni mtu kama nyinyi. Wengine wanaitumia vibaya hii, Muhammad ni mtu tu, huwa basharun laisa kabasharin, ni mtu kwa kuzaliwa, kwa kukua, kwa kula, kwenda sokoni, ni mtu. Ndo hapa ana basharun mithlukum, lakini yuha ilai. Je, wewe unaosema mimi sawa na Muhammad, mtu kama mie, sio kama wewe. Mtu ni mtu, kazaliwa, kakua, makuaji tuliokuwa nayo sisi, lakini si mtu wa kawaida. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutoa katika umbile lake, ametutoa katika umbile lake. Huwezi ukajifananisha wewe na Mtume, ila useme yeye kazaliwa na mimi nimezaliwa, hapo unaweza ukajifananisha. Kwa nini? Nitatoka kidogo usiweze kujifananisha kwa aya hii, ana basharu mithlukum, ana basharu mithlukum. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafunga, inaitwa saumul wisal. Saumul wisal, saumu ya kuunganisha bila kuftari, mwezi 27, 28, 29, haukuandama 30. Hizi zote anafunga bila ya kufungua magharibi, bila kula daku usiku. Hii inaitwa saumul wisal. Anawasil 27 hafungui jioni, hali daku alfajiri. 28 hafungui jioni, hali daku alfajiri. 29 hafungui jioni, ila uandame. Haukuandama hali daku, anamaliza 30. Hii ni saumu ya Mtume peke yake. Masahaba wakamuona huyu anawasili, wisali inaitwa, anawasili. Kaambia, ya Rasulullah, anta tuwasil, fanahahum anil wisal, akawakataza kufunga bila ya kufungua. Na hata Allah kasema, ulikizama jua tu, wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyad min alkhayti alaswad min alfajr thumma atimmu siyama ila al-layl. Ikifika tu usiku, idha aqbala al-laylu min hahuna wa adbara an-nahar min hahuna wa gharabat ash-shamsu faqad aftara as-sa'im. Sie tumeambiwa ma zala alqaumi bi khair ma ajjalu al-fitr wa akharu as-sahur, bado umma wangu utabaki katika kheri pindipo watafungua mapema baada ya jua kutua na wakachelewesha daku. Sasa Mtume alikuwa hafungui hali daku 27, 28, 29 kama hukuindama 30. Na masahaba akasema na sisi tutafunga, musifunge. Akaambia lastum kahaiati, lastum kahaiati. Je, unaweza ukajifananisha na mtume wewe? Mimi sina umbile lenu. Fa innama yut'imuni rabbi wa yasqini, mimi hali mnaona sili, lakini napata nguvu za Allah, ananilisha na ananinywesha, sio kwa kula chakula. Zile nguvu nilizonazo mimi ananilisha, ananinywesha. Ndio naweza kukaa 27, 28, 29, 30. Pia wakawa kaidi, tutakwenda nao.
Sijui ulikuwa mwezi gani huu? 27 akafunga na Mtume. Wanataka sunna ya Mtume, hamuiwezi. Mimi si kama nyinyi. 27 rahisi, 28 wengine tabani, 29 hata nje hawatoki, lakini wanamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa bahati wakaonewa huruma, mwezi huu ukaindama 9, walionewa huruma na Allah, alikuwa akishapanga. Akawaambia, lau kama sikuonekana ule ningekukamilisheni na kesho nikakutazameni. Mtume mbichi. Kwa hivyo aya hii isije ikakupa ukasema innama ana basharu mithlukum, tena mithlukum, mimi ni mtu kama ndio, kwa kwenda sokoni, kwa kununua, yaakulu taam wa yamshi fil aswaq. Wamesema li hadha rasul yaakulu taam wa yamshi, atakwenda sokoni kwa haja, atakwenda ataoa, basi kwa mithli hii hiyo unaweza ukasema mtume kazaliwa na mimi nimezaliwa, lakini usije ukanifananisha kwa kila kitu. Huwezi ukampata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye katika vita anaweza akapigana, nakumbuka, na watu wanafika 40 katika vita. Je, nani wewe utaweza kupigana na watu 40 wa kusongea? Alikuwa na nguvu hizo. Hatutukani katika jimai mpaka mama 30. Subhanallah. Kapewa nguvu hizo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hii usije ukajifananisha sawa sawa na Mtume. Innama qul, sema Muhammad, innama ana basharun mithlukum, hakika yangu mimi ni mtu sawa sawa na nyinyi kwa kuzaliwa, kwa kuishi na kwenda, lakini yuha ilai, mimi nimepewa wahai, wewe hukupewa wahai, wala mimi sijapewa wahai, kwa hivyo siwezi nikajifananisha na mtume. Annama ilahukum ilahun wahid, kwamba hakuna mola anostahiki kuabudiwa kwa kweli ila huyu huyu mmoja Allah. Annama ilahukum, hakika ya mola wenu ilahun wahid, mola mmoja tu. Faman kana yarju liqaa rabbih, kwa yule anaotarajia kwamba akutane na mola wake, la kufanya nini? Falyamal amalan saliha, basi hapo utakutana na mola wako katika hali iliyokuwa nzuri, na atende aliyokuwa mazuri. Wala yushrik biibadati rabbih ahada, wala simshirikishe Mwenyezi Mungu mola wake na chochote. Hapo utakutana na Allah. Allah atujalie na sisi tukutane naye kwa salama. Amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.